Mchezaji wa kwanza kabisa kutangazwa kunako dirisha kubwa la usajili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kumtambulisha mchezaji kutoka Coastal Union, namzungumzia Lameck Lawi. Walimtangaza kwamba ni mchezaji wao ambao wamekwisha kumsajili kunako dirisha hili kubwa la usajili. Baadaye Coastal Union walitoka hadharani na kuweka wazi kuwa mchezaji Lameck Lawi bado ni mchezaji wao kwa sababu hawakukubali kufanya biashara na wekundu wa Msimbazi Simba wa kuuziana mchezaji huyo kwa sababu Simba hawakufuata taratibu kama ambavyo walikuwa wamepangiana, muda ambao walikuwa wameweka waweze kuzungumza na Simba kukamilisha pesa ambazo walikuwa wamepangiana, Simba walikiuka, na hivyo Coastal Union walivunja mawasiliano na wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo yakawa mengi zaidi na Lameck Lawi akatamkia Ubelgiji ambako huko alipata timu ya kwenda kufanya majaribio, japo Coast wanadai kwamba alienda kwa mambo yake binafsi, lakini Lameck Lawi alienda kwa majaribio na taarifa hivi karibuni imetoka kule ambako alienda kufanya majaribio, mambo hayajaenda kama ambavyo walitaka wenyewe yaende, na Lawi ikabidi arejee Tanzania. Na taarifa ambayo imeweza kutoka hivi sasa ni kuhusiana na Lameck Lawi kwenda tena Ubelgiji, kwenda Sweden mara baada ya kutoka Ubelgiji na kufeli huko, kushindwa kuendelea na majaribio kwa sababu ya mambo binafsi ya timu ya K Gang ambao walikuwa wameenda huko, lakini taarifa iliyotoka ndiyo mambo ambavyo yalikuwa hivyo kwa upande wa Lawi, KMC, Coastal Union pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hadi hivi sasa mambo yako hivyo. Lawi ni kama mchezaji halali wa Coastal Union na haijajulikana itakuwaje kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tujuze nawe kwa upande wako maoni yako kuhusiana na hili sakata la Lameck Lawi, Coastal Union pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo ili ujipatie taarifa mbalimbali za kimichezo.